Shalom mpendwa mtoto wa Mungu, nikukaribishe katika maombi ya asubuhi siku ya leo. Majina anaitwa John Salim. Tuzidi kuimarika kila siku, kila wakati, kila saa. Basi tutakwenda kuomba maombi ya ulinzi wa siku nzima hii ya leo, na karibu katika maombi haya asubuhi ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja mbele zako majira haya, wakati huu wa leo, ikiwa ni asubuhi na siku mpya ya leo. Bwana, ukaonekane juu ya mpendwa yule ambaye amevunjika moyo, amekata tamaa. Bwana, ukampe faraja, ukampe tumaini jipya siku hii ya leo. Tunasema asante pia kwa maana tumeiona siku mpya. Basi uzidi kumpa ujasiri mpendwa huyu, tumaini jipya juu yake kupitia damu yako ya thamani, Yesu Kristo aliye hai. Ukaonekane katika hatua zake siku ya leo, maana wapo wapendwa ambao wanaelekea makazini. Bwana, ukawalinde miguu, ukalinde kazi zao na ibariki miguu yao na mikono yao kuanzia sasa, ikatende kazi sawasawa kupitia jina la Yesu Kristo. Na hata watakapofika kwenye ofisi zao, tunawatakasa kwa damu ya Yesu. Ofisi ile tunazingira kwa damu ya Yesu, mahali pale ambapo anapokaa mpendwa huyu, kwa jina la Yesu. Na tunaita damu ya Yesu Kristo yenye ulinzi, ikamlinde mahali pale alipo kazini, ikamlinde mahali pale alipo nyumbani, ikamlinde mahali pale alipo kwenye biashara zake, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Gusa mioyo ya wapendwa ambao wamejitoa pia kwa ajili ya huduma ya neno la Mungu, kwa huduma ya neno la Mungu pamoja na maombi kwenye ibada mbalimbali, ambao wanakutumikia wewe, watumishi, wachungaji wote, ukawaguse na kuwapa nguvu siku ya leo kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana, ukaonekane juu ya yule mtu ambaye anapitia changamoto. Changamoto zote ninaziamuru zikapate kushindwa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kila changamoto zilizokamata maisha yako zikapate kushindwa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ukatende muujiza juu ya maisha yao kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu niombe na yule ambaye anaumwa, anapitia shida ya magonjwa mwilini mwake, na Bwana anakwenda kutenda muujiza muda huu. Bwana Yesu anasema na kuponya sasa, na akisha kuponya na kuuliza swali, je, utamtumikia ama utamwacha? Bwana Yesu anakuponya muda huu, na weka mkono wako kwenye eneo ambalo linakusumbua. Ninaachilia nguvu na uponyaji ukapenye kwenye mwili wako kwa jina la Yesu. Kila magonjwa na yafuta yote kwa pamoja kwa jina la Yesu. Pokea uzima mwili mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ninafuta magonjwa yote yasiwepo juu ya mwili wako. Amen. Niombe na wewe. Ni mabinti hawa, mabinti ambao wamejitunza ndani ya Yesu Kristo, na sasa ni wakati wa kumpata mume. Mume hawajui watampataje. Basi wewe binti ambaye unahitaji mume, mume yupo tu. Yesu Kristo anakupa mume mwema. Hebu weka mkono kwenye kifua. Baba, onekana juu ya binti huyu ambaye ni mwita mume wa moyo wake, mume mwema ambaye anatoka kwako Bwana majeshi, Mungu mwenye uwezo, muumba mbingu na nchi. Ninaachilia nguvu na mamlaka kupitia jina la Yesu, akampate mume aliye sahihi ambaye atakuwa sambamba naye ndani ya Yesu Kristo ndani ya mwaka huu. Pokea kwa jina la Yesu. Sema napokea muujiza kumpata mume katika jina la Yesu. Sema tu. Pokea binti kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Na ninaomba juu ya yule kijana ambaye anahitaji mke mwema, akampate aliye sahihi kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako kijana, ukampate mke mwema atokaye kwa Bwana, na huyo ndiye wa kwako, ndiye wa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Niombe na wale ambao roho za madeni, kuna mtu unamdai hataki kukulipa, Wapo wengi. Baba, katika jina la Yesu, tazama mpendo huyu, yuko mtu anayemdai na hataki kumrejeshea fedha zake. Alimsaidia kwa kumkopesha, lakini yeye amepuuza na hataki kurejesha. Hata kama anaipata ile pesa ya kurejesha haipati, lakini yeye msimamo wake ameweka kuto kumrejeshea. Nami huko huko na utuma moto, na utuma moto ukarejeshe fedha za watu kwa jina la Yesu. Akawe na hofu juu ya fedha ya mtu kuanzia sasa. Pokea urejesho, pokea urejesho mpendwa, unarejeshewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Kila mmoja sema amen. Mungu awabariki sana. Karibu kwa utumaji wa sadaka. Unapotuma sadaka yako ya shukrani kwa Mungu wako, unadhihirisha yale ambayo tuliyoomba yanakwenda kukamilika kupitia sadaka, kwa sababu unapokuwa hutoi sadaka, shetani naye anatoa masadaka yake ya kafara, ndipo anakufunga wewe ili usiweze kufanikiwa. Basi wewe tuma sadaka yako kupitia namba hizi, na maombi haya yanaenda kufanyika kweli. Namba yangu ya Voda ni 0744, narudia tena ni 0744 59 37 55. Hiyo ni Voda, na Airtel ni 0692 59 37 54. Kama kuna Tigo Pesa 0658 40 906. Narudia Voda 069 0 Voda 0744 59 37 55. Mungu akubariki. Yale yote tuliyoomba yametendeka. Amen.